Naam, mtazamaji, ni tarehe 5 mwezi ni wa 9 mwaka wa 2019. Popote pale ulipo, karibu sana kwenye Matukio Nyanjani, ikiwa ni masaa mawili ya kukutaarifu na kujadiliana masala tofauti tofauti na taarifa ambazo zinachipuka kutoka kaunti tofauti tofauti na kote duniani. Nafahamika kama Clifford Ndubi. Hadi mida ya saa 8 tutakuwa pamoja. Kuna mengi ambayo nimekuandalia, yakiwemo ni kuhusiana na swala ambalo linaendelea katika nchi ya Afrika Mashariki, swala la vita baina ya Waafrika ambapo kuna mambo mengi ambayo yameweza kutokea hapo jana. Tumeshuhudia Waafrika wakiweza kuwapiga Waafrika wenzao. Hii itikadi ambayo Wakenya ama katika viongozi mbalimbali kote Afrika wameweza kulaani sana. Alafu vile vile mtazamaji, kuna kundi moja ambalo limeweza kujitokeza na sasa hivi linapinga ripoti ambayo jopo la maridhiano litakuwa linazindua hivi karibuni. Wanasema ya kwamba kamati ya seneti ambayo inaongozwa ama jopo hilo ambalo linaongozwa na Yusuf Haji halijaweza kufanya yale ambayo yanafaa. Maanake kuna ripoti ambazo zimeweza kutolewa katika miaka iliyopita, lakini hatujaweza kuona mazao yake. Mtazamaji, taarifa hizo na zingine utakuwa unazipata, lakini sasa hivi ningependa tuangalie mtandaoni ni nini haswa Wakenya wanazungumzia sana, alafu tutaingia kwenye taarifa kuu mchana wa leo, kisha baadaye tutazungumzia suala la nafasi ya Wakenya katika kuhakikisha kwamba utalii humu nchini unakuwa. Wageni wangu tayari washafika hapa studioni, tutakuwa tunazungumza nao tuweze kujua ama waweze kutueleza ni nini haswa kinaendelea katika sekta ya utalii na vile vile teknolojia inaweza kusaidia vipi katika kukuza utalii humu nchini. Mimi nafahamika kama Clifford Ndubi, naye Josephine Ouko katika upande wa pili ananisaidia katika ishara. Naam, tuingie kwenye taarifa yetu ya kwanza. Naarifiwa ya kwamba mitambo imeweza kukwama, lakini hayo tutaweza kusuluhisha. Ni kwamba kwa mujibu wa ripoti ya shirika la afya duniani WHO iliyofanikishwa mwaka wa 2017, taifa la Kenya limeorodheshwa nambari 6 barani Afrika kwa idadi kubwa ya visa vya msongo wa mawazo. Ulimwenguni zaidi ya watu milioni 300 wanakumbwa na tatizo hilo. Vile vile ripoti hiyo imeashiria kwamba takriban watu 800,000 hujitoa uhai kutokana na msongo wa mawazo. Kwa sasa tunaungana naye mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Trans Nzoia, Boniface Barasa, aweze kutujuza zaidi.
Naam, barabara mwenzangu, ukiwa upande wa pili wa studio, kiukweli tunakujia moja kwa moja toka mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia. Na leo swala tata ambalo tunalizamia kutoka upande huu wa pili katika kaunti ya Trans Nzoia ni msongo wa mawazo miongoni mwa vijana. Itakumbukwa idadi kubwa ambayo inajipata katika hali ya msongo wa mawazo ni vijana wasiozidi umri wa miaka 35. Ni hali ambayo huenda ama mara mingi inachangia hata vifo kushuhudiwa katika jamii. Hii ni kutokana na vijana kukumbwa na msongo wa mawazo, pengine kwa njia moja ama nyingine kujaribu kufanikisha jambo fulani lakini likakosa kufanikiwa. Na bila kupoteza wakati tunaungana na mwanasaikolojia aweze kutufahamisha ni masuala yepi ambayo huchangia msongo wa mawazo miongoni mwa vijana wa taifa hili, na pia vile vile anaposhughulikia visa kama hivyo ambavyo vimetukia, wao kama wataalamu na kama mwanasaikolojia anazingatia vigezo vipi katika kuhakikisha kwamba anaweza kushughulikia hali hii ambayo inawakumba vijana wa taifa hili ama inawakumba Wakenya, hali tete ya msongo wa mawazo. Utaanza kwa kujitambulisha, askofu, alafu tuweze kutufahamisha pengine wewe kama mwanasaikolojia ni masuala yapi ambayo inachangia msongo wa mawazo katika jamii?
Kwanza kabisa asante sana wasikilizaji. Mimi kwa jina naitwa Ezekiel Kisaka, nikiwa mchungaji wa Emmanuel Worship Center pamoja na mchungaji mwenzangu Rajab ambaye anahudumu katika Double Sprint Church. Haswa sana ile mambo ambayo yanayochangia msongamano wa mawazo kwa vijana ni mambo mengi, lakini kwa ufupi ningependa kusema family history ya mtoto akizaliwa kwa boma ambayo watu hawaongei, watu hawafungui mioyo yao, inaweza kuchangia huyu mtoto kutoshiriki shida zake. And childhood, jambo la pili ni childhood trauma. Mtoto anapozaliwa na anafanyiwa maovu, anapokuwa huenda ikachangia yeye kuwa na msongamano wa mawazo, haswa sana kama mtoto alikuwa anapigwa, alikuwa anafanyiwa maovu na wazazi na watu wa karibu, inaweza kuchangia. Also, jambo la tatu naloweza kuchangia ni medical condition. Kuna magonjwa ambayo mtoto anaweza kuzaliwa nayo na inaendelea kumwathiri Kuathiri katika hali yake ya afya, na hiyo pia inaweza kuchangia. Drug abuse and alcoholism. Mtoto akijiingiza katika madawa ya kulevya na pombe, huenda ikamsukuma sana katika hali ya kuwa na mawazo. Low self esteem ya mtoto akiwa kwa boma ambaye hasherekiwi, hatambuliwi, ya inaweza kuchangia yeye kuwa na mawazo ya kujihisi mtu duni na kuwa na mawazo mengi. Ya unemployment and broken relationships, hizo zote zinaweza kuchangia vijana kuwa na msongamano wa mawazo. Kijana amefika miaka ya kuoa na hana uwezo hata wa kuhama kwa nyumba ya wazazi, inaweza kuchangia hivyo.
Athari zipi ambazo huenda zikachangiwa na msongo wa mawazo katika jamii?
Ya hadhari ya kwanza, watu wakiwa na msongamano wa mawazo, hatari ya kwanza watu give up, they give up. Jambo la pili, huenda wakaanza kuingia katika mambo ya ujangili, mawazo ya kujinyonga na kuona ya kwamba all is lost. Sasa hiyo inaweza kuleta hatari kubwa sana. It also lowers the production of the country. Watu wakiwa depressed hawawezi kufikiria, hawawezi kuenda, furaha ya maisha inakosa na maovu inaongezeka katika jamii. Yeah.
Ninyi kama wataalamu mnaposhughulikia masuala kama haya, pengine Mkenya ama mwananchi amejipata mikononi mwako na ameweza kuwasilisha hali hiyo, nyinyi mnazingatia masuala vigezo vipi katika kusuluhisha hali hii?
Dawa ya depression ni watu kujifungua na kuongea. You open up. Wajua maisha, sometimes life is unfair, my brother. Watu wanaweza kujikuta wanapitia mambo mazito. Ni vizuri tukuwe na family support system. Kama mtoto kijana amefika miaka ya kuoa na hana kazi, na wazazi mna uwezo, mumsaidie kuanza biashara, mumsaidie kumencourage ya kwamba all is not lost. Na kitu cha pili, ukiwa kijana umeamuka, maybe umeanza kuingia madawa ya kulevya, una mambo ambayo yanakusumbua, si suluhisho si kuvuta bangi na kunywa pombe, kujificha kwa pombe. Tafuta washauri kama sisi, kuja kwa ofisi tuongee. Open up, open up, open up. A problem shared is a halfway solved. Sasa watu wakifunguka, mambo inakuwa rahisi. Ni kutafuta ushauri.
Asante sana mwenzangu, pengine tupate tu kauli moja kutoka kwa mchungaji ambaye ameandamana na mshauri. Wewe kama mchungaji na mtizamo wako kwa ujumla kama jamii ifanye vipi kuona kuwa hali hii inaweza kuzikwa katika kaburi la sahau?
Unajua, jambo la kwanza naweza sema ni ya kwamba kila mtu ambaye anaishi lazima ajue ya kwamba hakujileta mwenyewe katika dunia hii. Kuna mpango wa Mwenyezi Mungu kwa kila binadamu ambaye anaishi katika maisha haya, na hakuna vile binadamu chini ya jua ataishi aendelee na akae maisha yenye Mungu anataka awe ndani bila Mwenyezi Mungu mwenyewe. So ni vyema sana vile askofu amesema, mambo haya ni mzuri kufungua, lakini ni vyema pia wa watu wote wamtambue Mungu, wape Mungu nafasi ndani ya mioyo yao. Methali anatuambia 13:13 ya kwamba kila mtu anayedharau neno la Mungu ataharibiwa. Ndoa zinaharibiwa kwa sababu mawazo yao hawapei Mungu nafasi katika jamii. Namba 2, vijana hawa ambao wanaendelea kujiingiza kwa mambo kama haya wangekuwa ndani ya kanisa wafunzwe maneno na wakuwe empowered vile askofu anazungumzia, mambo yao itaenda sawa. So ni vyema watu waweke Mungu mbele, maisha yatakuwa sawa.
Naam, asante sana mwenzangu ukiwa upande wa pili wa studio. Na ndizo kauli za washauri na wanasaikolojia kutoka kaunti hii wakihoji kwamba vijana ama jamii nzima ya taifa hili pana haja ya kuwa radhi kuzungumzia masuala ambayo yanawakumba ama changamoto zinazowakumba ili wakaweza kupata nasaha ama wakaweza kupata ushauri kutoka kwa wataalamu na wanasaikolojia na kuona kuwa wajipate katika shinikizo ya msongamano wa mawazo na hata kufikia hatua ya kutaka kujitoa uhai. Na kando na vile vile kuwataka Wakenya kuwa wazi na kuwa radhi kufungua moyo wao na kuzungumzia masuala ambayo yanawakumba, pia vile vile wamehoji kwamba ni vema kwamba waweze kumtambua Mungu na kutambua neno la Mungu na hivyo kujikita katika neno la Mungu, hivyo itakuwa tiba na hasa kuona kuwa hali hii inaweza kubadili. Basi fikia hapo toka kaunti ya Trans Nzoia ama toka gatuzi la Trans Nzoia, sina la ziada ila kuwapisha wenzangu wakiwa katika kaunti nyinginezo wakaweza kutupasha ni yepi ambayo yanajiri.
Naam, shukran sana Boniface Barasa kutoka kaunti ya Trans Nzoia. Na sasa hivi tukitoka hapo tunaingia katika kaunti ya Nairobi ambapo shirika la Uwazi Consortium limetoa ripoti inayopinga mchakato mzima wa ripoti ya BBI inayoongozwa na Seneta Yusuf Haji wa Wajir. Mashirika hao ama wanashirika hao wamesema mswada huo umetekelezwa kwa njia isiyo na uwazi. Ripoti hiyo iliyotolewa hii leo hapa jijini Nairobi imewasilishwa huku kamati ya BBI inapojiandaa kutoa ripoti yake kirasmi. Hapo awali tuliweza kusikiza ama tuliweza kunasa picha za usemi wa shirika hilo, na sasa hivi hebu tusikize ni nini walichosema.
The Building Bridges Initiative and the task force does not meet the gender threshold. It does not. I will explain. By the way, I wasn't very good at maths, but this is maths that I know. First, okay, so we have the principle that not more than 2/3 of any elective or appointive body shall be of the same gender. So the BBI task force, you've said they are 14, but they have 2 co-chairs, which makes it 16. You know, because I don't think you can separate the co-chairs from the task force because they're part of the whole, okay? So there are 16 of them. But even if we were to start at 14, that they are 14. So a third, or rather 2/3, let's say 2/3 being a majority. So 2/3 of the task force ideally then would be 9.3, isn't it? If you do the maths. I'm sure there are people here who know maths well. You can do the maths, tell me if I'm wrong. So that would be 9.3. So remember, it's not more than 2/3 of the same gender. So if 9.3 is 2/3, and you can't have 0.3 of a person, isn't it? So that means if you have 10, automatically you have more than 2/3. Because not more than 2/3 means that it must be 9.3 and below. So you can only go to 9 and not 10, because 10, you go above 9.3. So you already have more than 2/3, okay? Because there's this effort at minimizing this 2/3 thing to make sure that we try and hit a third. And even when we do that, we still don't. So that ideally they should be 9 of, if they are to be, the 2/3 should be 9, and a third should be at least 5. So given that there are 4 women, they do.
Naam, mtazamaji, hilo ni shirika la Uwazi Consortium ambalo limetoa ripoti yake kwa leo hii wakipinga wakisema ya kwamba two-third gender rule haijaweza kuzingatiwa na jopo la maridhiano BBI ambao watakuwa wanatoa ripoti yao kirasmi katika siku za hivi karibuni. Mtazamaji, na sasa hivi tutoke hapa katika kaunti ya Nairobi tuelekee hadi kaunti ya Kisumu ambapo mwanahabari wetu Daniel Dembede anawakilisha kweli kweli huko, ambapo eneo la Nyanza ambalo huwa lina uhusiano wa karibu sana na eneo nzima la Kibra, baadhi ya wakereketo wa chama cha ODM mjini Kisumu wametoa hisia zao kuhusu uchaguzi mdogo utakaofanyika pamoja na mchujo wa chama cha ODM hapo Jumamosi. Hebu tusikize.
Eneo hili la Nyanza siku zote limejulikana kuwa ni ngome ya upinzani. Vilevile ngome hii huwa ina uhusiano wa karibu na eneo zima la Kibra ambako hivi karibuni uchaguzi mdogo utakuwa unaandaliwa. Wenyeji na wakazi wa hapa wana maoni na hisia zao kuhusiana na uchaguzi mdogo ambao unaenda kufanyika. Vilevile swala zima la ODM ikizingatiwa kuwa mmoja kati ya wagombea viti pale alikuwa ni mshauri wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hebu tupate maoni ya wakazi hawa.
Nilikuwa naomba hivi, mwenye anaenda kuchukua ushukani kutoka hapo after the by election, sana sana sisi kama watu wa ODM tuweke candidate mwenye tunajua anaweza akilisha wananchi wa Kibra vile inafaa. Hakuwe akijua Kibera ni maendeleo. Kibera has been marginalized for a very long time because it is a slum area. So inataka mtu mwenye anajua maendeleo. When you talk about the way, the trend watu wanafanya nomination yao Kibera, tunaona pande ile ingine marafiki wetu wa NASA wakina Mani wasaweka candidate by the name Eliud Owalo. He was one ODM member, lakini sasa ametoroka ameenda kule. Sababu yake maneno, vitu chenye imefanya amehama hajatuambia, yeye ndiye anajua.
Sasa sisi tunamwachia yeye pia, uwanja ni wazi, aende jaribu. Pande ile ingine watu wa Jubilee, sijui ni Jubilee gani, pia wameweka mtu yao, wameleta footballer. Sasa kama watu wataamua ni huyo footballer Mariga ni sawa. Sasa mi naomba hivi, sababu mi naongea kama mtu wa ODM, lazima tujue kuna kinyang'anyiro pale, tusi undermine any contestant, tukue watu wenye wanajua tunaenda kwa kinyang'anyiro chenye italeta kiongozi wa Kibera.
When it comes to politics of Kibera, basically, I believe that we are waiting for a successful nomination from the party fraternity, and basically what we are approaching to here is a fair and a credible nomination from the party on Saturday. So it is our belief, and we are really focusing on that immediately the nominations are over, then automatically, to my belief is that the ODM candidate will be the MP for Kibera come November. I can just compare Eliud Owalo with former MP Elizabeth Ongoro. I know what happens to Ongoro and what might happen to Owalo to some extent. So my belief is that Owalo will not make any impact because he's a person of a certain class. But if you go by the trend of the Kibera element, then it means with the Kibera people, the Owalo cannot fit within the threshold that they want. So they have been saying in most cases that they want a person of their own, a person of their choice, and one who has been living with them in Kibera area particularly.
It is unfortunate, sisi kama ODM tumekuwa na saa ile leader yetu anataka kuleta harmony within the party so that tuongee sauti moja. Unapata watu wanaongea sana, "Oh, Raila usifanye hivi, oh, party usifanye hivi, oh, party usifanye hivi." Tusikuwe na maneno kama hayo. What do I mean? Hatufai kuweka our leaders at the helm kwa pressure mpaka wanafanya maneno ya nomination na pressure. Saa hii tulianza na watu ODM initially tulisikia walikuwa 24 candidates, wakareduce mpaka saa hii ni watu 11. Hao watu 11 tunaomba kama Mungu anatusikia, itoke hapo mtu mmoja mwenye ako na maarifa, mtu mwenye anaweza ongoza Kibera, sababu tunaomba hiyo kiti vile ilikuwa ya ODM ibaki hapo hapo tu. Si eti sasa hatutaki hii maneno ya kusema eti sasa mtu amekufa, sasa tunachagua nini, tunachagua tu mtu yeyote tu. ODM is our voice as a community and as a region. So tunaomba sana sana ndugu zetu na madada zetu wenye wako pale Kibera, tunawaomba mkae imara, msitumikiwe mbaya, na muone mbele, na mrudi kwa nyumba yenyu, mchague mtu kutoka kwa ODM.
Naam, hayo yamekuwa ni maoni ya wenyeji na wakazi wa hapa kaunti ya Kisumu. Wameweza kuzungumzia kuhusu uchaguzi unaokuja hivi karibuni huko Kibra. Vile vile wameweza kuzungumzia uongozi mzima wa ODM kuhusiana na uchaguzi huu. Kutoka hapa kaunti ya Kisumu, jina langu ni Daniel Dembede na hii ni TV47.
Naam, mtazamaji, hiyo ni kauli ya baadhi ya Wakenya kuhusiana na uchaguzi mdogo wa Kibra ambao utakuwa unafanyika tarehe 7 mwezi wa Disemba, lakini tunatumai hapo Jumamosi tutaweza kupata yule ambaye atakayepeperusha bendera ya chama cha ODM. Na sasa hivi, mtazamaji, ningependa tutoke katika kaunti ya Kisumu tuelekee hadi kaunti ya Narok, ambapo baada ya serikali kubatilisha agizo la kufungwa kwa shule 15 msituni wa Mau, sasa wakazi na viongozi wa eneo hilo wameonyesha mshangao kwa kile wanachosema kuwa serikali iliwadanganya kuwa hawataifurushwa katika eneo la Mau. Aidha, wakazi hao wanaeleza kuwa walipata mashamba yao kwa njia halali na hawaelewi kinachoendelea kuhusiana na ufurusho unaoendelea katika msitu wa Mau. Yupo mwanahabari wetu Josh Onsare ambaye anafuatilia taarifa hii kwa kina, lakini kwa kiduchu tupate ni nini haswa wakazi hawa wanasema.
Kulingana na ile haki ambayo tuko naye na vile tu serikali iliona tuko hapa, ilituahidi maneno mingi ya kuimarisha yani settlement yetu. Ilituahidi kutujengea mabarabara, ikatujengea mashule, imetutengenezea cutline kwa sababu hapa awali wananchi hawakuwa wanajua forest cutline iko wapi, lakini tunashukuru serikali ya Jubilee ikiongozwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa sababu tumewekewa cutline ya majani chai huko mbele, na beyond that cutline hapo ndio tuko na Kenya Forest, na pia wako askari wa Kenya Forest huko. Sasa hapa mahali tuko ni mahali ambao tuko hapa kihalali, lakini tunasikitika kwamba serikali yenyewe ya Jubilee ambayo haikuongea maneno ya eviction 2013 na 2017, hapa saa hizi 2019 imekuja sasa inasema ati tuame tutoke hapa, ni msitu, na venye mnaona hapa sio msitu, hapa tu ni wa nyumbani ambapo tunalima, tunalisha watoto wetu, tunasomesha watoto wetu.
Tumeshindwa, kwani tumekuwa wanyama kwa serikali yetu. Serikali yenyewe tulichagua, hata president mwenyewe kuna in 2005 alikuwa soko, alikuwa minister by then kwa ile serikali ya nusu mkate, akatuambia alijua siku hiyo alikuwa anajua tulichomwa kimakosa, akatuambia na walikuwa tu na naibu wa rais, akatuambia muweke hizo matitle yenu, Mungu sio mchoyo, tutakuwa serikalini baadaye. Na Mungu akatujalia ukakuwa serikali, sijui nini imebadilika tena.
Naam, kumbuka hizo ni taarifa za sasa hivi mtazamaji. Kumbuka vile vile katika nchi ya Afrika Kusini kuna taarifa ambayo tunafuatia hapo, ambapo katika siku za hivi karibuni kumeweza kutokea na mauaji ya kiholela ya kibinadamu, ambapo viongozi kadha wa kadha kote Afrika wameweza kulaani vitendo vya baadhi ya wakazi wa eneo hilo ama wananchi. Kama ambavyo unatazama picha katika runinga yako, picha hizo tumeweza kuziharibu kidogo, manake hazikuwa zinapendeza, watu wameweza kugeuka wanyama. Lakini sasa hivi mtazamaji, tuende kwenye mapumziko. Tukirejea tunaangazia swala la uhamasishaji utalii nchini, ambapo tunaangalia jukumu la mwananchi wa kawaida bila kutegemea wazungu kuja humu nchini na kutalii nchi yetu. Tunajaribu kuangalia ni njia zipi tunaweza kuinua utalii humu nchini kupitia sisi. Mimi nafahamika kama Clifford Ndubi, yupo Josephine Ouko katika upande wa pili. Tuende kwenye mapumziko.